Afrika CAF wanafanya ni kutoa haki kwa vilabu kwenye hatua za awali kumiliki haki za matangazo ya televisheni.
Mm.
Nasema ni makosa makubwa kwa sababu wanatoa room ya uhuni mwingi sana kuweza kufanyika wakati hivi vilabu vikiwa vinamiliki hizo haki za matangazo ya televisheni.
Mm.
Tumewahi kushuhudia baadhi ya mechi, kwa mfano Simba alikwenda Nigeria mwaka jana, kufika kule jamaa wakagoma kuionyesha ile mechi. Kuna matukio, yes, pamoja na Simba kushinda, kulikuwa kuna matukio mengi sana ya ovyo yalitokea kwenye ile mechi.
Wao kule wenyeji. Mm. Wanakuwa wataki tuone.
Yes, kwa sababu haki wanayo wao, wao ndio wanaweza. Kwa mfano mechi ya hapa ya Yanga dhidi ya AL HILAL, haki za matangazo walikuwa nazo Yanga.
Mhm.
Yanga ndo akawauzia Azam TV, Azam Media kuweza kubroadcast ile mechi, lakini kwa sababu walitaka, Yanga wasingetaka, wangeamua kufunga milango, wakazuia mashabiki, wakazuia media yoyote ile kuonyesha, na wao wakaicheza pale mechi.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kama kuna vitu ambavyo shirikisho la soka barani Afrika wanapaswa kufanya mabadiliko ni kuanza kuchukua haki za matangazo kuanzia hatua za awali.
Mm.
CAF wao wanakuja kuanzia group stage, ndiko ambako wananunua haki za matangazo na vilabu vinapewa pesa ya kuuza hiyo haki ya matangazo. Nadhani huu utaratibu ulipaswa kuanzia huku chini kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hii mechi ambayo wanakwenda kucheza Yanga, nani atakuwa anaonyesha?
Haki za kuonyesha hii mechi au kuonyesha au kutoonyesha iko chini ya AL HILAL.
Mhm.
Wao ndio wana haki ya matangazo. Kwa hiyo kama wanaweza wakauza, wao watachagua wanataka kuuzia media gani.
Mfano huku kwetu.
Yes, wanaweza wakachagua TVE wakaenda kuonyesha ile mechi na TV nyingine yoyote ambayo wao wanataka, wanaweza wakauza haki za matangazo, lakini wao ndio wanazo na wanaweza wakaopt hiyo mechi ikachezwa bila kuonyeshwa na watakuwa hawajavunja kanuni yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo iko hapo katikati, na mara nyingi sana tumekuwa tukizungumza mpira wa Afrika ni kama vita. Nakumbuka nilikwenda kwenye mechi ya Yanga na Rivers United Port Harcourt kule nchini Nigeria mwaka jana.
Mm.
Kabla ya mechi kuanza zilipigwa na ngumi kidogo. Yaani kabla ya mechi kuanza upande huu na upande ule zilipigwa kwanza kidogo, yani kuchangamsha mwili, kuuweka sawa, baada ya kikosi cha kwanza cha Young Africans kutajwa wachezaji sita wa kikosi cha kwanza kwamba wana COVID.
Ya huku upande huu na upande ule. Mm. Kuweka joto
Wakati wa Nigeria hawataki kuonyesha certificates.
zao.
Yes, kwamba hawa watu wako positive.
Mm.
Hawaonyeshi certificates.
Wanasema tu.
Yes, lakini wamekaa wamepoint.
Mm.
Point wachezaji wote muhimu.
Na wamepointi vyuma vile.
Yes, ndio maana tunasema mpira wa Afrika sometimes ni kama vita.
Mm.
Sasa zile politics kwa tunazozungumza za mpira wa Afrika ndio kama hizi ambao Yanga bado hazijui.
Ndo kama hiyo. Mm. Mm.
Yaani Yanga bado hajakuiva kwenye hizi politics. Simba anaonekana na masters.
Si umeona mama yupo kule, yuko cheo gani vile?
Na ni Barbara, si ameenda juzi tu.
Eh. Unafika fika tu bila unajikuta jina lako limewekwa tu ubaoni. Kuna qualification.
Amesogea yani. Yuko jikoni kule.
Kuna namna ashapenyaga huko muda.
Lakini Simba, tuseme ule ukweli, katika kipindi cha miaka 5 hivi karibuni, lakini pia katika historia, Simba amekuwa akifanya vizuri sana kwenye michuano barani Afrika, na moja kati ya sababu zao ni kumudu siasa za mpira wetu.